Safi, mimi kwa kweli nawashukuru kwa kazi ambazo zimekuwa zikifanyika, matukio mbalimbali mmekuwa mkiyarusha kuhabarisha watu. Hata na mimi nilipokuwa bado sijawa askofu, wakati fulani nadhani nimefika kama mara mbili kurekodi vipindi vya mashirika ya kipapa. Kwanza ni contact wewe, alafu baadaye nilikuwa nikija kurekodi vipindi vya mashirika ya kipapa.
Ndio.
Na imani hata na nyie mmesaidia sana kuhamasisha au tuseme kupromote haya mashirika ya kipapa, sababu walilokuwa wanatuambia kwenye International Secretariat, sijui tutasemaje, nani Secretariat ya kimataifa, kwa wanatuambia muwe karibu sana na Radio Maria. Na kama mnavyokumbuka wale ambao walikuwa makao makuu, hata upande wa Utoto Mtakatifu, shirika la upande la Utoto Mtakatifu lilikuwa linafadhili nadhani mara moja mradi wa kulinda haki za watoto. Pamoja na hiyo, unakuta katika ngazi ya kimataifa wenyewe wanashirikia, kuna ushirikiano mkubwa. Hivi vyombo vyote ni vya kanisa. Mashirika ya kipapa ni chombo cha kanisa, na hii Radio Maria ni chombo cha kanisa, kipo kwa ajili ya uinjilishaji. Na sisi sote tunamtangaza nani? Kristo. Ni watoto wa nani? Wa baba mmoja na tuseme mama mmoja, Mama Bikira Maria, mama wa kanisa. Kwa hiyo inabidi tushirikiane. Ingawa huyu anatokezea, huyu anapitia njia hii, huyu anapitia njia hii, lakini sote tunakwenda kwenye chanzo kile kile, tunakwenda kwenye mwisho ule ule. Kwa hiyo ninawashukuru mchango huo ambao mmekuwa mkiweka hata kwa upande wa mashirika ya kipapa, na naomba ushirikiano huo uendelee. Na hapa jimboni Bukoba kama mlivyokuwa mkishirikiana na Baba Askofu Roma ambaye alipokea Radio Mbiu akiwa askofu kiongozi wa jimbo, na alipoondoka amekuja Baba Askofu Kilaini ambaye amekuwa ni msimamizi wa kiti cha kitume, na baadaye ameondoka na mimi nikateuliwa kuwa askofu wa jimbo la Bukoba. Anyie mlipokuwa kati natangazwa, nakumbuka waliita Radio Mbiu, na Radio Mbiu hiyo kaja, na ndiye niye mlio warushia habari watu kwamba huyu ndiye ametangazwa kuwa askofu wa jimbo la Bukoba. Na baada ya hapo mliendelea kuwahabarisha watu kuhusu kusimikwa kwangu, na kama mnavyokumbuka tarehe ilipofika tarehe 27 mwezi wa kwanza, mlishiriki vizuri sana, mlishiriki kwa ukamilifu katika kutangaza tukio hilo. Sasa tukio hilo limekwisha na tumekuwa na mwanzo mpya, tunaendelea kutangaza habari njema. Ni ombi langu kwamba tuendelee kushirikiana kutangaza habari njema. Na nadhani hata uhamisho huu ambao unatokea, wanapenda zaidi kuboresha Utume wetu, utume wa Radio Maria. Na naweza nikasema wanapoona huyo ameiva huku wanamrudisha makao makuu Judith. Sasa wamemleta mwingine na mwenyewe ajifunza, alikuwa Dar es Salaam huko mjini, sasa huku ndio kuna habari. Sasa walizoea za mjini, huku za kijijini. Na kama mnavyojua waandishi wa habari huwa wanawaambia mpatie sauti asiye na sauti ili aweze kufanya nini?
Na sauti.
Aweze kusikika. Kwa hiyo ninawaomba kitu hicho muendelee kukifanya. Huku ndo kwenyewe ambapo watu wengi hawana sauti. Yaani sauti katika muktadha wenu, yaani hawasikiki. Kwa hiyo matukio mengi ya kikanisa, matukio mengi ya uinjilishaji hayapatiwi sauti. Lakini mimi nina imani kwa kuwa na Radio Mbiu mtaendelea kupatia sauti na watu waweze kuhabarishwa juu ya Kristo, na lengo letu kubwa ni uokovu, kufikia uokovu, kusudi watu waokoke ili waweze kupata uzima wa milele. Kwa hiyo ninamkaribisha naye kwenda na Judith, nasema asante sana kwa utume ambao umetufanyia katika jimbo la Bukoba, na Radio Maria tunawashukuru kwa utume ambao umetufanyia katika jimbo la Bukoba, na tunaomba muendelee kufanya utume huo vizuri kama ilivyokuwa siku za nyuma. Asanteni.
Nashukuru.